Niambie mjomba.
Mjomba, shikamoo. Shikamoo.
Marhaba, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Yaani hapo unavyoniona huu mguu nilikuwa nakuja kwako.
Sasa mjomba, umesema huu mguu ulikuwa ni wako. Na mimi usingenikuta kwa sababu nilikuwa naelekea katika harakati zangu.
Ah, sawa. Sasa mjomba, samani mjomba. Ingawa ilikuwa natakiwa tutafute sehemu tuweze kuongea, ila kutokana na mwenyewe na harakati zako, nataka ili jambo unisaidie, kwa sababu nimefikia hatua sijui nifanye nini. Sijui kabisa mjomba nifanye nini. Maana shemeji yani yule mamako ananisumbua kichwa, ananichanganya kichwa. Yaani hapa nimekuja naongea njia nzima. Nimekuja naongea peke yangu.
Ila unajua nini dada? Yaani watu waliolewa sasa hivi wana kazi kabisa, wana shida.
Kwa nini mama?
Ah, mimi siwezi kuolewa kwa sasa hivi jamani. Kwanza najing'arisha, najipendezesha. Alafu mwanaume aje tena kunibabaisha. Yaani mna kazi mliolewa kwa kweli. Mimi siwezi kuolewa kwa sasa hivi. Kama huyu wapi?
Wataki ndoa tena?
Kama huyu shoga yangu sasa. Mambo ya ndoa naachia nyinyi wenye wamezao mjini. Mimi hapa najipendezesha, najing'arisha. Nikasumbuke na kuolewa kweli? Kama shoga yangu hapo. Ni kituko. Mume wake kituko. Mwanaume yani ajui hata kujali, ajui losheni inauzwaje, mafuta yanauzwaje. Anatusikia. Anatusikia, anajua kabisa mume wake kituko. Mwanaume anaacha 5,000 kila kitu hamna.
Sawa mjomba, mimi nimekusikiliza. Hakika hapo kazi unayo. Tena kubwa, sio ya kitoto. Lakini mjomba, umeshajaribu kuzungumza naye kuhusu hayo anayokufanyia?
Kifupi, mamako ananichanganya sana. Cha kwanza, nikitoka kazini sijamwachia pesa, lakini nakuta chakula amepika. Chakula kizuri tu. Na vile vile kinachoniumiza kichwa na kinachoniuma sana, siku nimejipinda, nimepata kasenti kangu, nimemwachia mke wangu pika chakula kizuri tule. Yule mwanamke ile pesa anaenda kuinunua vipodozi. Eh? Juzi hapa nimemwachia shilingi 15,000. Nikatoroka kina Karimu kazini ili mimi niende nyumbani nikale. Nakuta amenunua pesa yote vipodozi. Na mjaribu kumwambia mke wangu, vipi umefanya nini? Chakula kipo wapi mama? Ananiambia mimi chakula nimenunua vipodozi. Na kama utaendelea hivi hivi takuwa nafanya mtiririko ni huu wa kununua vipodozi vyangu ili niendelee kupendeza. Eh? Na kilichoniumiza sana, kinachoniuma na kinaniumiza kichwa changu, anadiriki kuniambia kwamba wapo wanaume wenzako ambao wanaweza wakanihudumia. Hivi mjomba, hiyo ni kauli kweli mwanamke anaweza kasema hiyo kweli?
Hapo kazi unayo. Hapo kazi unayo. Lakini ndio wanawake jinsi walivyo siku hizi. Sasa mimi cha kukushauri mjomba, unajua wanawake wa sasa hivi ni tofauti na wa zamani. Wa sasa hivi wengi wanaangalia maslahi yao bila kuangalia wame zao. Tena wanawake wa siku hizi wanaishi katika kauli moja kwamba wanaume wote ni wa baba mmoja. Sijui unanielewa mjomba?
Naam, nakuelewa sana mjomba wangu.
Hivyo basi hata katika maandiko anasema tuishi nao kwa akili. Hivyo basi mjomba, mimi nilichokuwa nakuomba kwa ushauri wangu tu na matokeo ulioniambia, ujaribu kumwambia yule mwanamke kwamba hakuzalia. Tuone atasemaje.
Hilo swala linajulikana kila siku naliimbia hilo swala mjomba. Sasa sikiliza, mimi nashukuru kwa ushauri wako na nashukuru sana. Unajua anasema kwamba usidharau kwamba pua, ukisema kwamba eti hii pua ni ndogo, haiwezi kutoa kamasi.
Mjomba, nadhani hujanielewa ninachomaanisha. Sijui umenielewa. Hili umjue kama huyu ni mwanamke anakupenda kweli na anakuthamini. Unajua kile kitendo cha kupata mtoto ina thamani sana ndani ya nyumba. Hivyo basi kama kweli anakupenda na hana mbambamba na wewe, atakubali kukuzalia. Lakini kama yupo kwa sababu ya maslahi yake, hatakubali hilo swala. Sasa akishakataa, Hapo tutazungumza vingine sasa. Ndio niite chini tukae tujue namna gani tunaweza kufanyaje kulisolve hilo tatizo. Ila usifanye maamuzi ya kumfukuza pasipo kumwambia hilo swala.
Mjomba, ndio maana nilichagua mawazo yangu niwe nakuletea wewe mjomba, kwa sababu usimdharau mtu kwamba eti ni mdogo hawezi kukushauri. Yaani unaweza kuwa mkubwa kama tembo lakini ukazidiwa na kajitu kadogo kakakupa mawazo makubwa zaidi. Sikuamini kama leo ungeongea point. Mjomba, nashukuru sana.
Asante. Mimi
Nashukuru sana mjomba wangu. Sasa mimi nawahi kijiweni saizi hapa.
ngoja niwahi hapo chini.
Maana nikichelewa kidogo wale jamaa akipata tenda wanaweza sinihesabu.
Okay. Sasa mjomba, si umesema mguu ulikuwa unakuja kwangu
Nilikuwa nikija kwako naenda moja kwa moja kijiweni.
au sio?
Eh.
Haya basi sawa, baadaye mimi ngoja niwahi hapo chini.
Haya mjomba. Haya.
Haya poa poa.
Ah.
Haya baadaye. Haya.
Tunapaukiana. Wewe mimi siolewi aise. Sitaki kupauka mtoto wa watu bado mdogo hivi nalipa. Siwezi. Mimi pambaneni na ndoa zenu. Mimi bado kabisa.
Hutaki ndoa tena.
Ah, wapi? Siwezi. Kama mimi wa Victoria. Kituko. Ile prince yule. Ah. Mimi siwezi.
Sabi kachakaa.
Mwanaume ajui kila kachaka wewe uone hadi sasa hivi hizo nywele kazifunika kitambaa. Ni baraa humo ndani ya nywele.
Hauna aibu.
Aibu ajui hata kunyoosha huyo. Hajui kunyoosha. Maana sitaki kuolewa. Hapo hajazaa.
Hayo tu ni maisha. Ipo siku yatakwisha. Utapata
Walewe jamani, niache niongee kweli. Kwani unatunzwa? Unatunzwa?
Natunza kwa bila matunzo nini? Fanya yako basi.
Jamani, ukizaje? Ndio utakuwa mzee jamani, shoga yangu.
Wewe shoga yako nakwambia fanya yako.
Bora yangu nikae single hapa mjini. Napendeza.
Haina shida, endelea kuwa
Hivi kwa nini upendi, utaki?
Halo mama. Shikamoo mama. Mimi ndo nimetuma hiyo pesa. Milioni 3. Nimetuma kwa sababu ya ada ya shemeji yangu Kongo. Nafikiri inatumika kama milioni 2 hapo. Hiyo milioni 1 ni kwa ajili ya matumizi hapo nyumbani mama. Imehamia vitu vilivyopungua pungua hapo. Ah, mama, hakuna haja ya kunishukuru kiasi hicho mama. Mimi ni mwanao. Nina kila sababu ya kukuhudumia mama yangu. Mama. Basi asante kwa kunipa taarifa kwamba kama mzigo umefika. Haya mama, asante. Haya.
Milioni 3. Hivi Karimu, una ajenda gani ya wewe kuweza kumsaidia mamangu hali ya kuwa mimi hujanishirikisha? Wewe ni nani katika familia yetu?
Nimefanya hivyo kwa sababu ile zoezi lilionekana umelishindwa. Na taarifa ulikuwa nayo. Mimi kama mumeo nina haki ya kuisaidia familia yako.
Yaani wewe ni hivi wewe kwanza una ajenda gani na mamangu? Yaani wewe ni wakuja uje unamsaidia mamangu. Hujanipa mimi taarifa yoyote. Kwani nilikwambia nimeshindwa kumsaidia mamangu? Nilikwambia nimeshindwa kumsaidia mamangu.
Familia yako inanihusu. Inanihusu kwa sababu wewe ni mke wangu. Unaishi na mimi hapa. Nimekuoa mimi. Familia yako ni familia yangu mimi.
Nasema hivi, kuanzia leo iache familia yangu kama ilivyo. Mimi mwenyewe nina uwezo wa kuisaidia familia yangu, sio lazima wewe. Mbona unakuwa unalazimisha?
Funga bakuli lako.
Vipi tena mke wangu?
Poa mume wangu.
Wapi tena na mabegi?
Naenda nyumbani.
Nyumbani?
Ndio.
Hivi wewe mwanamke una tatizo gani? Una tatizo gani?
Nimejisikia kwenda nyumbani maana nimechoka na makelele ya hapa kwako.
Umeniambia, umenitaarifu mimi?
Nikutaarifu nini? Kwani hujui kama naelekea nyumbani kwetu? Si nimeshakupa taarifa? Makelele wakati unatoa na kutaarifu au nakwambiaje?
Hivi Victoria, unanichukuliaje mimi? Unachukulia kama mwanaume ambao kwamba ni kama karatasi tu, bendera unapeleka gisi wewe unavyojua, si ndivyo?
Hayo ni mawazo yako.
Yaani eti sipo unachukua mabegi yako uende nyumbani pasipo kumtaarifu mume wako. Hivi nyewe wanawake wa siku hizi mnakuwaje? Eh?
Lakini taarifa si unayo?
Sasa nisikilize vizuri. Hapa hamna kwenda popote. Unanielewa? Unanielewa vizuri?
Ninaenda nyumbani. Kwani lazima
Hebu leta kwanza ile begi.
mimi naenda nyumbani.
Begi lako hapa.
Nimechoka na manyanyaso. Kila siku kelele, kila siku kelele.
Hivi wewe ni mwanamke wa design gani? Kila siku nazungumzia jambo moja tu.
Mimi ninachosema ni hivi, sihitaji usaidie familia yangu. Tafuta wengine. Mbona watu wapo wengi wa kusaidia? Hujaona hata machokora yako barabarani?
Wakusaidia.
Uje uhangaike na familia yangu. Wewe vipi?
Kwa sababu mama yako ni mama yangu mimi. Ninapaswa kumsaidia kwa hali na mali, chochote kile kitu ambacho nina uwezo nacho.
Hivi Karimu, umekosa kusaidia? Nasema hivi, sihitaji usaidie familia yangu. Kwani lazima wewe usaidie? Umekosa watu wengine wa kusaidia mpaka nani ulazimisha kusaidia familia yangu? Nimekwambia nimeshindwa nini? Katafuta ya kusaidia, sio lazima usaidie familia yangu. Mimi mwenyewe naweza nikaisaidia vile vile.
Nisikilize wewe mwanamke.
Hivi kwa nini upendi, hutaki nisaidie ndugu zako, nisaidie ndugu zako? Inasikitisha sana mwanamke wewe, unasikitisha sana. Kwa nini hupendi? Kwa nini hutaki nisaidie ndugu zako? Ama kuna kosa nimekukosea labda, ama kuna kitu nimekukosea labda. Kwa nini upendi? Kwa nini hutaki wewe? Kwa nini upendi nisaidie ndugu zako? Kwa nini wewe? Tabia hiyo sio sawa, kunitenganisha mimi na ndugu zako, wakati tumekuwa kitu kimoja, mimi na wewe. Ndugu zako ni ndugu zangu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Ama kama kuna kosa nimekukosea, sema mimi nijirekebishe.